Chama cha wagonjwa wa kisukari nchini Tanzania ya TDA chazindua mpango wa upatikanaji wa huduma nafuu za kisukari. Hii ni NiaMedia, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi. Habari hii inasema kwamba serikali kwa kushirikiana na chama cha wagonjwa wa kisukari Tanzania yani TDA pamoja na shirika la Novo Nordisk wamezindua mpango wa upatikanaji wa huduma nafuu za insulini kwa wagonjwa wa kisukari wa aina ya kwanza, wengi wao wakiwa ni watoto. Mpango huo unaojulikana kama iCare, ambao tayari umeshafika katika nchi kadhaa za Afrika, umelenga kuwafikia zaidi ya wagonjwa 5,900 nchini Tanzania kwa kuwawezesha kupata dawa aina ya insulin kwa unafuu zaidi katika mikoa 9 na kufanya kazi katika vituo 75 ngazi za wilaya, mikoa na taifa. Mpango huo unatarajiwa kujenga uwezo wa watoa huduma ya afya wapatao 350 katika ngazi mbalimbali za vituo vya afya ili vituo hivyo viweze kutoa huduma na matibabu ya kisukari katika maeneo hayo. Profesa Andrew ambaye ni mwenyekiti wa TDA amesema Tanzania ina watoto zaidi ya 4,000 ambao wanahudhuria kliniki za kisukari wakihitaji dawa za insulini karibu kila siku, hivyo kupatikana kwake kwa gharama nafuu itaenda kuwapunguzia makali. Pia ameongeza kuwa hadi sasa bado kuna watu wengi ambao hawajijui kuwa wana ugonjwa wa kisukari na matokeo yake wanakwenda hospitali katika hatua za mwisho, hali inayosababisha kushindwa kutibika na kuishia kupoteza maisha. Waathirika wa kisukari cha kwanza wengi wao wameonekana kuwa watoto, hivyo wanalazimika kuchoma dawa hizo kila siku katika maisha yao yote. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka katika kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.